Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. My dear respected brothers and any sisters who are listening, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My brothers, sometimes we are in grief because we have lost someone, but what we don't realize is what's happening on the other side. For so many people here to come for the whole of this entire area in Nairobi, since I've landed here this morning, I've heard that people have cancelled events, people have cancelled their lunches, people have cancelled their meetings, and they are coming here for the janaza of Sheikh Abdullah Mbwana. Now, Sheikh Abdullah, I've had a very brief introduction that he taught Quran and he taught many of the people the Kalamullah and the word of Allah Azza wa Jal. This is a big sign that Allah Azza wa Jal has already loved Sheikh Abdullah. For so many people to come from across all different parts of this area in Nairobi for his janaza is a sign. Why? Because Rasulullah sallallahu alaihi wasallam told us, hadith of Abu Dawood, Antum shuhada'ullahi fil ard. You are the witnesses of Allah on the earth. They asked Messenger of Allah, how are we the witnesses of Allah on the earth? He said, when a person passes away, when your hearts are happy with the person, when we come to the person's janaza and we all say, this is not because we made it up, but we hearts that that person was a good man, he was a good person. When it comes naturally from the heart of so many people, this is a witness that the angels in the sky and Allah Azza wa Jal from the heavens, He's also pleased with that person. This is a big sign of that. Now, briefly what I want to say, my brothers, is every one of us is going to leave the earth, but what will people say after we've left? Will they say this person took loans, never paid them back? Will the person say that this person used to say words we never used to like? Would they say that this person cheated or he mugged? Or will they say this person was a person, subhanallah, he looked after people, he did this good thing, he did that good thing. Today, people are talking about Sheikh Abdullah. They're talking about his good works. They're talking about that, and this is his record. Allah Azza wa Jalla has said in the Holy Quran, وَعَبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Continuously serve and be in the servitude of your Lord until you come to death. Yaqeen here means death. So Sheikh Abdullah has reached his day of his death, and everything he has done before this has gone into his book of deeds. My book of deeds is still open. Your book of deeds is still open. Let us try and put in those book of deeds what we can before we come to our day of death. Let us try and do what we can on the day of janaza. What we say is, the dua we make is that Allah make our best day on this day the last day we have on this day. Ameen ya Rabbal Alameen. Say Ameen Rabbal Alameen. They say that every single baby comes to this world crying. Every single baby comes to this world crying. But the best of us are those who will laugh the day when others are crying for us. The best of us will be the day when we are laughing and everyone's crying. Today there is a big loss for Sheikh Abdullah. People are crying. But inshallah, bi'idhnillah, Sheikh Abdullah is smiling. Sheikh Abdullah is laughing. Sheikh Abdullah has done his deeds and it's his best day. Allahumma ja'al ahabba ayyami. Oh Allah, make the best of my days the last of my days. One of the du'as of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. And make it yawma alqaka. Make my best of my day, the happiest of my day, the day I come to meet you. We all together are shuhada'ullahi. We are the witnesses of Allah on this earth. And we will pray and we will inshallah have good hopes. We have good hopes and good thoughts for Sheikh Abdullah, that he will inshallah bi'idhnillah, from this moment, before the last person has moved away from his grave, he will be shown the best places of the next abode, and from there he will only be in the highest place of Illiyin. And we have to understand, the last thing I'm going to say, then I'm going to end it. What we forget is we've got a small family on this side, we've got a larger family on the other side. If you make it to Illiyin, there are two places we make after we die. One is Sijjin, one is Illiyin. So when a person passes away, a hadith of Bukhari even says, a person goes up And when the soul goes to Illiyin, the family members of that person who have passed away before them in the abode of Illiyin, they are ushered to the gates. And then it is announced there that it is your so-and-so, your family member that has come. Anyhow, I want to end with this, that his family members are much greater on the other side that are waiting for him, inshallah. Jazakumullah khair wa akhiru da'wana and alhamdulillahi rabbil alameen.
Pia namna gani siku hakuna alotokea ila ni yeye. Indalla ala shay'in, ikidulisha jambo lolote adulisha namna gani akereka na utesi, namna gani akereka na kukatana. Si tuna haja walimu namna hii leo. Inshallah mambo yake Mungu atuwezeshe tuyasimamie. Ndugu zangu, haitokuwa hasara kumkosa Ustadh Abdallah ikiwa tutasimama sisi wanafunzi kuyahuisha mambo aliokuwa, ikiwa tumelelewa kweli. Nyinyi mmemuona Nairobi, mimi simuui maisha yake ya Nairobi, lakini tulibahatika mimi, Ustadh Abubakar, Ustadh Muhammad, tumemuona amo, ametulea amo, na sisi tu, manake yale yatiwa madrasa yote. Na nikikwambia mimi ni mdogo hivi sasa, miaka 53 tu, lakini hakuna mwana wa kiriadha, na hili nalisema kwa kinywa kipana, hakuna mwana wa riadha kuanzia miaka 54, 55 amesoma yuko mbele yangu, hakuna, wote walikuwa chini yangu. Ina maana nikiwaelezea namna hii ni kwamba kila kijana cha riadha alisomeshwa na Ustadhi Abdallah. Mimi nilibahatika, Ustadh Abubakar si herimu yangu, ni mkubwa wangu sana. Ustadh Muhammad Sheikh ni mkubwa wangu sana, lakini mimi nilibahatika ikawa fahamu yangu kubwa sana, nikawekwa na wao. Sasa wote watakao, yoyote atakayejinasibisha yeye ni mwana wa kiriadha aliwahi kusomeshwa na Ustadh Abdallah, na wakati wake aliatiwa riadha mambo yote, si nyiradi, si kusimamia wanafunzi kuamsha asubuhi, mambo yote aliyoatiwa yeye. Na alhamdulillah wakati ule si tukisoma kama watoto, lakini twayakumbuka na twakumbuka ile hali alivyokuwa akiishi na sisi na mapenzi alikuwa akiyafanya, kwa sababu yeye amesoma kwa wazazi wetu, akaona yeye alisoma zikasomesheka na yeye asomeshe zisomesheke, na wanalimu wake wote wakamridhia. Na hii ndiyo siri ya mwanafunzi anapopata radhi ya mwalimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alieleza katika masala ya mayatima, fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum. Na kweli walimu walipomuona kwamba huyu ameoka, nafikiri tunajua maana kuoka, yani amesha viva kisawasawa, kila mmoja alimpa fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni. Saa ingine wewe mwanafunzi unaweza kusema mbona mimi, mbona mimi, bado mwalimu hajaona. Mwenyezi Mungu hakuamrisha wapewe tu, asema fa in anastum minhum rushda, mukiona sasa hawa wamekamilika, wameiva, wameoka, sasa bismillah. Na hapo walimu wakamtilia fatiha, bismillah, nenda Nairobi. Na Nairobi ikampokea. Wengi wamekuja Nairobi, wamefanya, Mungu awajaze kheri, lakini tumeona athari kubwa aliyoifanya Ustadh Abdallah. Tena ni mtu alikuwa miskini, hapendi shuhra, hakupenda shuhra siku hakuna mitandao na wakati wa mitandao. Mara ngapi mimi nimewahi kuhudhuria hafla zake, halikuwa hataki niketi kama mwanafunzi wake kabisa, hakubali mimi niketi kama mwanafunzi wake. Na mimi nikimwambia ustadh, mtoto kwa baba hakui, akanambia lakini saa nyingine ule baba humwambia mtoto, wewe ndo babangu. Mimi wakustaki tafsiri mmeshaifahamu, lakini mimi nilikuwa silikubali hilo. Namwambia siku zote ustadhi, mtoto kwa baba hakui, yeye anambia, lakini saa nyingine ule baba hubidi, saa nyingine namwambia mwanawe, wewe sasa ndio babangu, mimi nahitaji kuangaliwa na wewe. Si Mwenyezi Mungu anasema saa nyingine watoto wakiwa wakubwa sasa lazima waangalie wazazi, sasa ndio wewe.
Nini yote hukimbia ile shuhra. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Abu Allah amekataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu kikiwa kwake yeye kina utukufu, wama tawadhaa abdun illa rafahu Allah, mtu hawi na tawadhu kwa Mwenyezi Mungu ila humuinua. Na kuinuka kwa uhakika ni huku kwa leo, kila mmoja imemgusa. Kumgusa sio kumgusa kwa tumeikosa nafsi, kumgusa tumekosa mambo, tumekosa akhlaqi, tumekosa mwenye kulea hizi tabia, tumekosa mwenye kuzifufua hizi tabia, tumekosa wakati ambao kwamba tunahitajia tabia kushinda kitu chochote. Elimu zitele mitandaoni, lakini tabia utazipata wapi? Wenye kutugawanyia hizi tabia wako wapi? Ukimwona huyu mshtakia ule, ukimwona ule mshtakia huyu, ukimwona huyu mshtakia. Lakini mfano wa Ustadh Abdallah ni min annadir nawadir. Kwa hiyo ndugu zangu ambao tutashirikiana kwa huyu mwalimu wetu, ni jukumu letu, tutakuwa masuuli mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni majukumu yetu namna gani yale yalotupa tutaweza kuyaendeleza insha Allah Taala. Tusimameni pamoja na Mungu atatilia taufiki. Si jambo dogo, lakini ni dogo kwa Mwenyezi Mungu tukiwa wa kweli. Tukiwa wa kweli Mwenyezi Mungu atatuwafikia insha Allah. Kwa hiyo mimi naona hapa na mimi nikome, ila twaomba kwa unyenyekevu na mimi kama mwanafunzi wake, ikiwa huyu ni binadamu aliwahi kumkosea mtu, ikiwa manake sitarajii, sijawahi kusikia kuna mtu amewahi kukhtalifiana na yeye, lakini ni binadamu, kullu ibn adama wa khairul khata'ina. Hii ni haki ya mwanadamu ambao leo wanadamu tunapokonyana haki kama hii. Haki ya mwanadamu ni kukosa. Usije ukamwona mtu amekosea ukasema ah, ule nani naye ule ufanya kadhaa. Ya sasa yule ni binadamu. Utakapomuona malaika ukishishie bangi uvuta ndo shangaa. Lakini maadamu mwanadamu ana haki ya kukosa, kuna vitu viwili lazima tutofautishe: kukosa na kufurahia kukosa. Hichi ni kitu tofauti. Kufurahia kosa ndio hatari, lakini kukosa sio hatari. Kukosa si hatari, kufurahia kosa ndio hatari. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu amemkosea, twaomba kwa ukarimu, ikiwa mimi ni katika wanafunzi wake, sio wako wanafunzi wake wakubwa, nimewaelezea kuna wakubwa na kuna wengine ambao hatukuwataja. Mimi ningetaja pengine nusu ya kiamu, ningetaja wanafunzi wake, lakini hawa nilowatajia ambao kwamba nyinyi mmewashuhudia, Ustadh Abubakar, Ustadh Muhammad mmeishi naye, Muhammad Sheikh Bahero, sijui maarufu hapa Nairobi, ndio hilo hilo, ndio Muhammad Sheikh, Muhammad Sheikh, Muhammad Sheikh. Hawa ndio katika wanafunzi wake wakubwa tulohitimu kwake, akiongozwa na Mwalimu Bakari. Kwa naam, kuna na Mansur Bahsani, ingawa yeye hakuwa klasi yetu, alikuwa klasi ya chini yetu, lakini na yeye pia alibahatika kwa Ustadh Abdallah. Sisi watatu, mimi na Ustadh Abubakar na Ustadh Muhammad Sheikh, tumeanza pamoja mpaka kumaliza riadha pamoja, alhamdulillah. Kwa hiyo tuwaomba mumsamehe na Mwenyezi Mungu naye amsamehe. Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema. Mwenyezi Mungu amlipe haya yote aliyoyafanya, yale tulioambiwa kwamba au ilmin yuntafa'u bihi, inshallah iwe ni ilmun yuntafa'u bihi, na sisi wanafunzi tufanye mambo ambayo kwamba yatakuwa ni manufaa kwake insha Allah taala. Nimefurahi kupewa nafasi kama hini, na nakariri tena, sikuwa mimi ndiye bora, bali mimi ni mdogo wao, ili muone huyu ndiye mdogo. Wangesimama wakubwa zangu mungesikia makubwa zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uislamu ni dini yenye upana kabisa. Hapa tuko katika tashii, kushindikiza mmoja katika mashekhe, katika walimu, katika ndugu zetu almarhum Sheikh Abdallah. Ukishakutaja almarhumu hapa, tuko msikitini hapa sasa, huendewa kwa sharia. Huwezi kuingia nyumba ya maiti bila ya wenyewe, huwezi kutoa kilma bila ya wenyewe, huwezi kumswalia maiti bila ya wenyewe, bali hufai kushuka kaburini bila ya amri ya wenyewe.
Angalia Uislamu namna gani. Pengine mtu atakuwa na rafiki yake sana, ni ndu omba. Sasa na mimi nimesimama hapa, ni mipangilio hii nilipangwa na mimi nizungumze katika kumpamba ndugu yetu almarhum Sheikh Abdallah. Suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljannata waqala taqwallahi wa husnul khuluq. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, je, mambo gani ambayo kwamba yatawatia kwa wingi peponi umati wako? Akasema ni taqwallah, ni kumcha Mwenyezi Mungu. Na nikizungumza taqwallahi hivi hapa ni urahisi sana, lakini taqwallahi ni ngumu sana kwa kuipuza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Hii ni barua yako na yangu. Mcheni Mwenyezi Mungu jamaa, kisha muangalie huko mbele mmetanguliza nini. Mwejua hiyo mbele ni yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yauma idhin lillah. Ni siku ngumu sana ndugu zanguni, haina kuhonga, haina kujuana, haina ukabaila. Wal amru yauma idhin lillah. Mtafufuliwa tuputupu bwana, si hapa tumevaa nguo. Wal amru yauma idhin lillah, takuwa hakuna nguo siku hiyo, kila mmoja atatembea hivi hivi. Mama Aisha akamwambia, ya Rasulullah, yatakuwaje mambo hayo uchi? Akamwambia, haya haukosia huku bwana, likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nun yughnihi. Siku hiyo hakuna cha kuangaliana huku na huku. Taqwa Allah. Kuna kaida pengine mwenye kilemba, mwenye juba, mwenye koti, mwenye nguo, mwenye kanzu, mwenye msare, pengine ndio mcha Mungu zaidi. La, attaqwa ha huna shekhe, takwa ni hapa ndani ya moyo wako, leo unalolifanya katika kula, katika kunwa, katika kuvaa, wewe na mke wako, wewe na watoto wako, wewe na katika biashara, hata kama wewe ni manamba. Taqwa Allah, taqwa huna. Attaqwa, amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tukitaka kufaulu kuwa ni watu wa peponi, basi ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akaika usahari, fattaqullaha mastata'tum, tumwogopeni Mwenyezi Mungu vile vile unavyoweza. Umeweza wewe, takwa yako ni kufunga, endelea na kufunga. Umeendelea ni qiyamu leili, endelea. Ni salatu duha, endelea. Ni sadaka. Ala kulli hali tumwogope Mwenyezi Mungu vile ambavyo kwamba sisi Mwenyezi Mungu alipotuandikia. Wa khuluqin hasan, moja litakalokuatia ummati Muhammad peponi ni khuluqun hasan, tabia mzuri. Usiwe kama ule, kuna mfano kwamba idha halla thaqilu bi ardi qaumin fama lisakinihi siwa rahilu. Kuna mtu akitokea kwa watu, ule ujao, ule thaqili, ule atathakilisha watu, maneno yake yataudhi watu. Usiwe namna hiyo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Nani jamani kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tabia mzuri, kusema tende sitende, si asali si asali. Yani alikuwa na tabia, na kupiga mfano mdogo tu wa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikitembea akamwona mwanamke amebeba tita la kuni au amebeba mzigo hauwezi, kamsaidia mpaka nyumbani, kamwekea ule kizera, akamwambia nataka nikuhusie kitu kimoja. Hapa ndani ya Maka kuna kijana aitwa Muhammad, Maneno yake ni hivi makali, usimshike maneno yake hoyo. Hoyo amekuja kupoteza watu, ametuondoshea dini za wazee wetu, sijui ni hivi ni hivi. Akamwambia umshamaliza? Nishamaliza. Hoyo ambao kwamba mkatazaye asifuatwe na watu ndiye mimi Muhammad. Wewe utaweza hivyo? Mimi nimekusaidia tena mpaka nyumbani, ambao kwamba ndiye mimi hoyo mtu ambao wanisengenya manake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama sababu alitumilizwa kwa tabia mzuri, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia mzuri. Maashara alhadhirina, leo ni siku tumpambe ndugu yetu, na tukisimama hapa nasimama kwa mengi sana, lakini ni shemeji yangu Bwana Abdallah. Kisha mimi siweki ushemeji kuliko undugu, hata si undugu, ni udugu. Alikuwa ni ndugu yangu hali ya juu. Lakini twende kwanza tumpambe katika takwa, sababu mwenye kuona mambo mawili haya, huyo ni mtu wa peponi. Sasa nitaka ya Rab, ya Rab, ikiwa hivi nitakapokuzungumza na ni hakika ya Rabbil Alamina, basi kiumbe huyu mtie peponi leo inshallah taala. Bwana Abdallah alikuwa ni mcha Mungu. Kwamba shemeji yako nimekutangulizia, shemeji yangu, kwamba ndugu yako nimekutangulizia, lakini la kulil haqa wa inkana murra, ukweli semeni. Mara nyingi mimi hapa ba ayami Ramadhani nikipenda kwamba mketi muda mrefu, basi livu yangu mimi hupenda kuja Nairobi. Kuna na watoto wangu, lakini hupenda kwenda kulala na kwake, hasa vile ayami Ramadhani. Sasa namshuhudilia huyu bwana, ikifika 9:30 yeye huwa ameamka, ambapo kwamba mimi namwambia daku langu bwana, daku bwana, ustadhi na magani bwana, daku sikuliwa tu saa 6:30 na 7 bwana, mimi usiniamshe time hizo, niamshe wakati wa swala. Sasa yeye atainuka saa 9:30 aswali tahajjud, ale daku lake, kisha asome Qur'ani mpaka adhani alfajr. Basi hono ni ucha Mungu hunu nini? Kwani mchezaji wa mpira huu? Kwani wewe hujui kwamba saa ya ibada ndio watu wakubwa ndio wainukao? Mara nyingine ananiambia basi pale nikiinuka hata saa 10 sikutosha tu wewe. Mimi usiniamshe, mimi saa 7:30 nitakula daku. Katika ucha Mungu wa Bwana Abdallah alikuwa ni mwaminifu, amin. Na wa uaminifu kwa sasa ndio umeondoka kabisa, wala simshambulii mtu, lakini wengi tumekuwa hudharaulika kwa mali ya watu na zitu za watu. Bwana Abdallah nikitaka kumsifu, alikuwa ni mtetezi wa wanyonge hapa Nairobi. Si mimi sasa nataka kuzungumza, Mwenyezi Mungu anikubalie. Alipenda sana Bwana Abdallah zile amana apewazo na wenyewe wako hapa hapa. Basi wallahi jambela cha Swahili cha jinja hachenji anchebe, bali hunambia mimi hupewa, mara nyingine hutoa changu zile nilizopewa pesa imekwisha. Kwani hiyo daraja mzuri? Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema itakuja zama watu wamzengee mwaminifu, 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 Kenya tumkose, mwaminifu Tanzania tumkose, mwaminifu tutamsikia pengine huko Uganda. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watatoka wende mpaka hapo wamzengee hoyo mwaminifu, wakisikilia waambiwe hoyo katika wiki mbili amekufa, watu warudi bila kumwona mwaminifu. Si daraja ndogo kabisa Abdallah, hii ni daraja kubwa sana. Wengi hatuna imani na mali ya watu. Basi hata wewe hata mimi kalikuwa nikipewa nitaweza, mbona hukupewa wewe? Saraha raha, asaraha raha, mbona hukupewa wewe? Lakini alionekana tena, wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupi kitu mpaka na uwezo. Wakati mimi kufuatana naye, pengine ni usiku, twatoka kufuturu mahala hapo saa 5 ya usiku, Ustadhi, tunaenda nyumbani, nitakuta watu hapa nyumbani, utadhani ni tusi atakwa kutoka, huni ngoja mimi na mimi nimechoka, naumwa naumwa, lakini sasa ni amana ya watu. Nikamwambia wallahi, la ungelikuwa mimi ngaliachia kwa bakora wote hapo, siwezi, na wewe pia ungeliweza. Basi ajabu si ajabu, huwa amelala, mara nyingine lirushwe jiwe kwenye dirisha lake, amke atoe zile alizopewa. Wewe utaweza? Alikuwa ni mustahik. Addi al-amanata ila man itamanak wala takhun man khanak. Al-amana. Wallahi Abdallah alikuwa ni mwaminifu hali ya juu, na msifu akiwa kama ndugu yangu, na msifu kama shemeji yangu. Hakadha ndugu yangu, umeondoka na ukweli, ishta, umeishi mtukufu na umekufa ni mtukufu. Hakadha alislam, limithli hadha falyamal alamilun. Uaminifu, wewe na mke wako uaminifu, wewe na watoto wako una uaminifu. Haiwezekani wewe barabara na mke wako umemwacha nyumbani, leo ndio kwa malaya. Huu si uaminifu. Wewe umepaa amana ya watu ukitoa, huu si uaminifu, huitoi. Kumekufa mtu bora sana ndani ya Nairobi. Qala alayhi salatu wa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye kwamba alisomesha Qur'ani na yeye alisoma Qur'ani akafundisha watu. Si hawa watu wamesimama hapa? Kwani hawa watu wamefundishwa ABCD? Si hawa wametoa shuhuda hapa? Huyu leo amekufa mtu mkubwa kabisa ndani ya Nairobi, na walimu nyinyi mwamjua. Tuwawate hawa wanafunzi pengine walikuwa wamekula mbati sana. Nyinyi walimu pia mwamjua uaminifu Bwana Abdallah, sura alipokwenda na nyinyi katika wahda, katika amana alipo, mwamjua al-aman. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallama sumia al-aminu, Mtume aliitwa ni mwaminifu. Wale makafiri walikitukua pesa wakimwekea. Hata kuna ule arashi aliyeweka pesa kwa Abu Jahali ayyam, baadaye akarudi kutaka zile pesa kuzitukua. Abu Jahali akamruka, akamwambia nimekusahau wewe. Sasa ule arashi ni kafiri, jamani, nini na pesa zangu kwa fulani nitazipata vipi? Jamaa akamwambia kama shere, nenda kwa Muhammad. Hebu wapi na wapi jamani, bu'da al-mashriqain, nenda kwa Muhammad. Yule bwana akaja akamwambia, ya Rasulullah, ya Muhammad, kuna pesa zangu kwa fulani na alikuwa hataki kuzitoa. Amini wewe sasa, hataki kuona mtu kudhulumiwa. Akamwambia twende. Ukafuatana guu mwana pili mpaka kwa Abu Jahali. Na jina lake huyo Abu Jahali ni sisi Waislamu, lakini wenyewe makafiri muita Amr bin Hisham. Ya Amr, ile sauti ile ya Amri imemgonga ndani ya roho, amekuwa hutetemeka hapo kitanda. Sauti ya Mtume si mchezo. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ile sauti ikamtetemesha, sauti Muhammad hadha. Akashuka kitandani, ya Amr, ya Amr, akafungua mlango, akaambiwa na pesa zake huyu mpe. Alikwenda mbio na zikoi humwanguka, zikoi humwanguka, akaenda pesa ziko kwenye balasi, ziko kwenye kapu, akaja akamiminia, akamwambia ya Muhammad, achukue zake anibakishie zangu. Akamwambia zako tuna haja gani? Chukua zako bwana. Hakadha ndio sifa ya Mwalimu Abdallah. Amin, alikuwa ni mwaminifu, na inshallah uaminifu wake utamsaidia huko yaumul qiyama inshallah taala. Alikuwa na makarimul akhlaq kama ulivyosikia hapa, makarimul akhlaq hali ya juu, ni mtu kupenda dhihaka, ni mtu kupenda watu. Mimi kwangu ni Mambrui, nikija Nairobi hapa, hii Nairobi mimi na ayam sitoki nyumbani bila ya Mwalimu Abdallah, kwa hofu ya hii ni Nairobi. Lakini nitawapa kisa chake. Basi mtu mzima wewe nitaiogopa Nairobi mpaka sasa, nitakupa kisa chake. Nairobi naiogopa sana. Ayamu tulitoka Mambrui Mombasa, tukaja zetu hapa mpaka Kilimakiu, nikapigwa na majambazi karibu 30. Nilipigwa mpaka hili bongo langu karibu kutingisika.
Fahamu zaja zatoka, nimetiwa ndani ya gari, lakini nasikia simu yatoka kwa Sheikh Salim Abubakar, asema hoyo aliyopigwa hoyo mleteni hapa nyumbani. Haya, pelekwa nyumbani kwa Sheikh Salim, na mashallah akamwamrisha mtoto wake, mchukue huyu nendeni hospitali. Na ilikuwa ni bongo, kwa sababu nilipigwa hili, yani nikavundika vibaya sana, lakini bongo halikutingisika. Sasa mimi napelekwa, lakini niko siko, niko siko. Sasa namsikia yule daktari azungumza, all right, all right, all right nini jamani, nini faluda, all right nini, all right, all right, all right, all right, haya twendeni all right. Iki all right kutoka tuongeni all right kutoka. Kifika kwa Sheikh Salim auliza vipi, asema daktari all right, bongo lake liko sawa. Mara ya pili nikapiga na majambazi hapa hapa Nairobi. Gari imekia saa 12 kasorobo, kukalikiza kiza, naona bado kumsha pambauka, nikatoka. Kitoka jamaa amenishika bwana. Wakanitandika vizuri sana. Wakanivua nguo hizi, kanzu ilikuwa kama juba. Sasa na alikuwa mtoto wangu bado huyu Bwana Ghazali bado ameushikia kwake. Sasa nilipoingia nyumbani kufungua mlango, ambaye fungua mlango pole pole, maana mimi hapa hali yangu si mzuri. Nikifungua kanzu na maini, umekuwa sharifu leo, mko Said Badawi leo, maana kanzu imekuwa njuba. Nikamwambia bwana mmepigwa. Sasa hii Nairobi, wallahi wallahi mimi sitoki bila Abdallah. Wallahi sitoki hapa. Sitoki kwenda popote. Leo intakala ila rahmatillah, ndugu yangu. Nilikuwa nikimsumbua sana Abdallah, wallahi simwiti shemeji, ni ndugu. Nipeleke hapa, nipeleke hapa, ni makarimul akhlaqi haya. Ndugu yako aweza kukukataa, ndugu yako aweza kukupiga, ndugu yako aweza kufanya lolote. Makarimul akhlaq kama nilivyoeleza, hii ni mimi, lakini nyinyi watu wa Nairobi, na kama alivyoeleza shekhe hapa, barakallahu fika, umeeleza maneno mazuri. Hata sisi ilikuwa hatuyajui yale. Ni sawa, lazima wasulhu khair, lazima pake pana kitono mtu apangilie. Umezungumza sawa, tena umepata ndugu yangu. Makarimul akhlaq ni kupendwa na watu wote. Mtu ni utu na kitu na kupendwa na watu. Waswahili wakwambia mtu ni utu. Utu ndio katika tabia mzuri kabisa, katika jumla ya tabia. Sikizeni utu, na ndio wa Sheikh Abdallah. Baba aliua, akazunguka kwa watoto, mwanangu mimi niua, nitaka msaada. Haya, mtoto yule akaenda kwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, babako ameua, sisi hatuwezi kuwa na babako. Na baba alikumwambia mtoto wake, msipendi wewe na marafiki wengi, marafiki hawana maana. Ah, baba nyinyi watu wa zamani, nyinyi mtaketi na zikoo zenu na makanzo yenu, sisi tuna majority. Akamwambia mwanangu, kumbe alikuwa mbaba wa taalimu. Haya, habari ile ikafika polisi, bwana baba akaja akashikwa, watumia waseme wewe umeua. Hatundeni kotini. Akasikilia kotini pale, akasimama baba akaanza kuteka, kateka, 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 kateka. Haya, tumekubaliana mimi nimeua, lakini waiteni hao watumia. Akaitwa wale watu wote marafiki wale kijana chake, akatumia psychology, mimi nimeua, mimi nimeua. Haya, kama nimeua maiti ule, watu wote wakazunguka. Jaji akasema this means case, mlizunguka vipi nyinyi? Ni urongo nyinyi. Haya, ilikuwaje wewe? Akaambia sasa bisharti, nimeua kweli, twendeni tukamfukue maiti tumlete mpaka hapa. Akaletwa pale kotini, lakini akasema kwanza msimfungue. Ah, mtoto wangu ndo mjinga, mpumbavu, nimekwambia fuatana na watu wenye utu. Haya, fungueni. Akifunguliwa mkondo, angalia mababa hao, akifunguliwa bwana ni kondoo. Jaji sasa sema what, mambo gani haya sasa? Inspector mkubwa wewe. Akamwambia nimefanya haya kumjaribu huyu mjinga huyu. Utu. Abdallah alikuwa na utu kama vile hapa sana za usiku utampata, saa ya dhiki, saa ya ugonjwa utampata. Sheikh Abdallah katika family Watu tuko hapa, hana dharau na familia yake, na ikiwa hana dharau na familia yake, hana dharau na watu wengine. Hakadha limithli hadha falyamal alamiluna. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema alipoulizwa katika mambo mawili ukiyafanya utaingia peponi. Sasa mimi nashuhudia anna aljannata, kwamba pepo tashtaku ila Sheikh Abdallah, sababu alikuwa na takwa. Nimetoa na ushuhuda na husnul khuluq, alikuwa na tabia mzuri. Mtu yoyote mwenye kujipamba na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa na tabia mzuri, huyo atakuwa ni mtu wa peponi insha Allah Ta'ala. Nikimalizia hapa, Said Muhdhari hapa nimeambiwa mpaka saa 7:15, na wewe pia nitapenda utabaruku nikimalizia haya insha Allah Ta'ala. Katika kitu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia alipotuambia attaqwa hahuna, maanake inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulub. Tuondokeni hapa, nyoyo zetu tumesafisha, tumependana, tumesikitikiana. Haya insha Allah taala tuliyozungumza iwe ni thawabu zimsikilie ndugu yetu mpenzi wetu Sheikh Abdallah. Lau ingalikuwa basi mtu hukuinusha, basi ungaliinuka hapo ukaona umma namna gani wote hunu umekuja kukushuhudia wewe kheri. La mwisho kama alivyozungumzwa hapa, kama kuna deni lolote, mwambie ndugu zako wasimame. Bwana Ali, Ali, Ali Mbwana, watoto wa Sheikh Abdallah simameni, kama kuna deni lolote wao. Bwana Ali ndio huyu hapa, huyu ndugu yake mdogo wake na huyu ni mtoto wake. Haya, kama kuna deni inshallah, kwa vile nilivyowakilishwa lirudi kwao. Said Muhdhar, fatafadhal mashkur maajur.
Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Ardhi nzuri, uzazi zuri. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadbai mahmulu fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka mahmulu. Maadamu umezaliwa na mama, jua kuna siku utatukuliwa kwenye jeneza. Hii ni ndio mwenendo, kila mtu una wakati wake na hatujui lini wala lini. Almautu wahid, tanawuat alasbab walmautu wahid, sababu ni nyingi lakini mauti ni yale yale. Na kitu kikubwa chatakana ibra na kuangalia mifano ambayo kwamba yameatwa na wale walioondoka. Wameondoka wengi na kila mtu ana mfano wake. Watilka al-amthalu nadribuha linnas. Sheikh Abdallah ni katika watu waliokuja Nairobi. Kuna na watu nyuma walikuja wakafanya, kila mmoja akafanya kwa upande wake. Huu msikiti huu aliyekuja hapa kiitwa Abdallah pia vile vile akiitwa Sheikh Abdallah Khatibu. Huyu ndio alikuwa khatibu katika Lamu Riadha. Akaja hapa akabuni huu msikiti, ndio ukaona ukaitwa Riadha. Akasomesha, akatoa wanafunzi. Na hii elimu ndio kitu muhimu sana. Huyu ametoka katika kitovu cha elimu Na natija tumeiona hapa, wanafunzi wao wamesimama. Ni mfano mmoja tu kama yeye mwenyewe alivyojitambua, lakini wakamu wakamu aliwasomesha Lamu. Baada ya kusomeshwa akafanywa na mwalimu, na yeye alilelewa. Elimu kuna kitu muhimu sana ambacho kwamba watu wa kisasa wajaribu kukuigiza. Wewe hupati udokta PhD mpaka uwe na mtu wako, mwalimu wako akusomeshe, ukae naye, wende naye bampa to bampa. Elimu yetu sisi ni namna hiyo, si elimu ya kusomwa kwenye madeski, ni elimu ya kulelewa. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna wa bima kuntum tadrusun. Ukiona vaelea huwa vimeundwa. Sheikh Abdallah ametoka kwenye mikono, alhamdulillah, imeonekana kazi yake, imeonekana akhlaqi zake. Husnul khuluq husi kitabu, si ufungui kitabu ukasoma. Husnul khuluq huwa ukitendewa, wafanywa utende, na wale wakutendeshao wao pia wana mfano mwema. Tuwashukuru walimu zake, wala rasihim Ustadh Muhsin. Tumeiona kazi ambayo umeitoa. Hii ni moja katika kazi wakamu wakamu, na hii ndiyo Uislamu. Yataka tushikamane pamoja kusambaza Uislamu. Uislamu wapambana na shida kubwa sana katika 21st century. Kuna mawimbi makali sana ambapo kwamba kule nyuma kulikuwa hakuna. Elimu za asanid hakuna tena ya kupokea baada ya kupokea, na hii ndiyo ndia moja ya kuvunda madaris, ya kuvunda misikiti. Misikiti ilikuwa ni madrasa. Huu mfano wa Nairobi, mfano ni huu. Sheikh Abdullah Khatibu amewatoa watu kama kina Sheikh Chole, na kina Sheikh Chole wakatoa tena wanafunzi kuwasomesha naklan na kusomeshwa adab, etiquette ndio kitu muhimu sana. Mmoja katika wanazuoni wakubwa Masri akiitwa Qasim alikuja kwa Imam Malik. Aliondoka Masri akaja kwa Imam Malik, akaketi kwa Imam Malik miaka 20, akawa husoma etiquette, adabu peke yake. Baada ya miaka 20 wamekuja watu kutoka Masri katika kijiji chake, akaenda kuwaangalia. Mmoja alipokuja kumwangalia akamwambia, nyinyi mtoka kijiji fulani? Naam. Mwamjua Kasim? Yule asema huyo ni babangu, alimuoa mamangu akaondoka, mtoto asha miaka 20 yuwasoma. Elimu haisomeshi kwa miaka 4 ukasoma jua. Watu wameketi wakasoma miaka 20 Na asema miaka 19 afundishwa etiquette, adabu peke yake. Ustadh Abdallah amesoma zisomeka, watu wa Nairobi wamjua, wala yunabiuka mithlu khabir, wala sisi hatumjui kama nyinyi mmeketi naye, mmeona zile akhlaki ziko namna gani. Yataka Waislamu wawe na durus ndani ya misikiti na mashekhe wawafundishe watoto akhlaki zaidi na tabia zaidi na ulum za sanad. Sanad imekuwa hakuna tena, kila ainukiaye ni Sheikh Google tu ndio sanadi alionayo. Huyu bwana ameinukia ndia sawa kabisa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Istiqama khairun min alfi karama. Istiqama alikwenda mwendo mzuri kabisa, umeshuhudiliwa na watu wote. Wa antum shuhadaullah fil ardh. Amekufa na la ilaha illa Allah, ameinukia na la ilaha illa Allah, ameitumikia la ilaha illa Allah. Taban malaika wamekuja washamwambia, alla takhafu, usiogope, wewe uko fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, usiogope, wala tahzanu, wala usihuzunike kwa uloyawata. Yale uloyawata Mwenyezi Mungu atayaendeleza vile vile. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha, Mungu ataleta badali, si jambo kubwa. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Ummu Salama alipofiliwa na Abu Salama alilia sana, manake alikuwa haoni kama Abu Salama. Abu Salama ni yule wa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ni Abu Salama, mtu wa kwanza atapewa kitabu chake. Kuna zaidi ya Abu Salama? Akalia sana, akaambia Mtume, Umu Salama alia na husni, na tabaan alainu tabki walqalbu yahzan. Yeye Mtume alilia, yeye Mtume alimshika Ibrahim akalia, yeye Mtume alipofika Madina baada ya Uhud, mji mzima walia, kila nyumba alia. Akaangalia akasema, aina bawaki Hamza, wako wapi wenye kumlilia Hamza? Hamza ni mgeni, hana nyumba. Basi watu wote wakatoka wakaja kwa Mtume. Mtume akawaregesha kabalala, limemtoka lile ni huzuni kubwa sana. Sasa huzuni yote hiyo, lakini Mtume akamwambia, sema Allahumma ajirni fi musibati, nilipa katika msiba wangu, wa khuluf li khairan min, unipe badali, unipe badali mzuri. Ummu Salama hakuona kama kuna badali zaidi ya Abu Salama, lakini ameambiwa na Mtume. Watu wakishakuambiwa na Mtume kwisha, hakuna mambo ya kufikiri. Akasema baada ya kumaliza eda, Sayyidina Abu Bakar ametumwa na Mtume kumtakia Mtume Ummu Salama. Ummu Salama amwambia Abu Bakar, sadaqa Rasulullah, amesema kweli Mtume.
Mvipi mimi nakwambia akutaka wewe, anaambia sadaka Rasulullah. Kwani mtume ni mrongo? Kaambia la, alinambia mimi alipokufa Abu Salama niseme hivi, Allahumma ajirni fi musibati wa akhluf li khalaf. Basi mimi nimesema, lakini nilikuwa sina yakini kubwa kwamba nitapata mume zaidi ya Abu Salama. Mimi nikiwatia nyinyi kwenye mipangilio, nyinyi bado hamujafa. Lakini kweli mtume ni badali mzuri, amekuja badali mzuri. Kwa hivyo wama dhalika ala Allahi biaziz, na kutatokea Mwenyezi Mungu atamleta. Mwenyezi Mungu hashindwi na kazi nino, ni watu waweko tayari tu. Watu wakiwa tayari Mwenyezi Mungu ataleta. Tuwe na husnu dhanni billah, kitu kikubwa kuwa na dhana mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ametuletea na aweza kutuletea bora zaidi. Mwenyezi Mungu atamweka mahala pema. Allahumma iftah baba samai li ruhihi, Allahumma iftah baba samai li ruhihi, Allahumma iftah baba samai li ruhihi, Allahumma laqinhu hujjatahu, Allahumma laqinhu hujjatahu, Allahumma jafi al-ardi an jambihi, Allahumma khulfu khalafan salihan, Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad la tu'adhibhu, Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad la tu'adhibhu, Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad la tu'adhibhu, wa khulufu khalafan salihan, walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu minkum.
Allahu Akbar.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إنك ميتون وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا عبد الله بن أمته، اذكر عهد الذي خرجت عليه من دار الدنيا إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن الجنة حق وأن النار حق وأن الموت حق وأن القبر حق وأن المنكر ونكير حق وأن السؤال حق وأن الجواب حق وأن الميزان حق وأن البعث حق وأن الحوض حق وأن القصاص حق وأن الشفاعة حق وأن الصراط حق وأن رؤية الله تعالى في الجنات للمؤمنين حق وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. وإنك رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. هذا أول منزل من منازل الآخرة وآخر منزل من منازل الدنيا الفانية، كما قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. الآن يأتيك الملكان الكريمان الموكلان المحاسبان
فلا يفزعك ولا يرهبك ولا يهولاك ولا يروعاك، فإنهما خلق من خلق الله تعالى. فإذا سألاك من ربك ومن نبيك وما إمامك وما دينك وما قبلتك وما إخوانك، فقل الله ربي ومحمد نبيي والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والإسلام والمؤمنون والإسلام ديني والمسلمون والمؤمنون كلهم إخواني. على ذلك خلقت وعلى ذلك حييت وعلى ذلك مت وعلى ذلك تبعث إن شاء الله تعالى وأنت من الآمنين. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، واجعل اللهم في قبورهم الضياء والنور والفصحة والسرور والحبور والبهجة والسرور والمغفرة على أهل القبور، إنك ملك رب غفور رحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa wasli allahumma dhalika Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sa'il anbiya wal mursalin wa ibadillahi salihin wa walidina wa auladina wa ikhwanina wa akhwatina wa amamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa mashaikhina wa muallimina wa ashabina wa azwajina wa mahabina wa ahli wuddina wa wuddi abaina wa dhawil huquqi alaina wa man awsana biddu'a wa man ahsana ilayna wa man zalamnahu aw asa wa man ahatat bihi shafaqatu qulubina wa jami'il muslimina wal mu'minina wa ila ruhi man qasadnahu wa talawna al-Qur'ana li ajli abdika al-marhum. Irham Allahumma mathwah, irham Allahumma mathwah, irham Allahumma mathwah. Allahumma wasil ilayhi thawaba dhalik, Allahumma wasil ilayhi thawaba dhalik, Allahumma wasil ilayhi thawaba dhalik, waj'al thawaba dhalika fidaan li jami'i minan nar, wa yatqal lahu wa fakaka lahu waghfir lahu warhamhu wajma'na wa iyyahu fi dari karamatik wa mustaqarri rahmatik ma'a ibadika as-salihin wa awliyaika al-muflihin. Allahumma fa'al bina wa bihim ajilan wa ajila fi ad-din wad-dunya wal akhirah ma anta lahu ahl, wa la taf'al bina ya maulana ma nahnu lahu ahl. Allahumma iftah abwab as-sama'i li ruhihi, Allahumma laqinhu hujjatahu, Allahumma jafil Allah an janbihi, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma iftah abwab as-sama'i li ruhihi, Allahumma laqinhu hujjatahu, Allahumma jafil Allah an janbihi, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma iftah abwab as-sama'i li ruhihi, Allahumma laqinhu hujjatahu, Allahumma jafil Allah an janbihi, Allahumma thabbithu bil qawli thabit, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.